Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ametujalia tumepata neema yake ya kipekee mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kwa njia hii ambayo Mungu mwenyewe ameichagua kwa kipindi hiki. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima na usalama tangu majira ya asubuhi. Tumeanza ratiba zetu na somo ambalo tumejifunza mapema kabisa asubuhi, na hata sasa tunapokamilisha siku ya 6 ya mfungo wetu hapa madhabahuni. Mungu ni mwaminifu. Tuna ratiba ya maombi ni siku 12 na Mungu ni mwaminifu sana sana sana, na kila siku imebeba mwezi mmoja. Kwa hiyo Mungu anaendelea kututia nguvu, tunaendelea kuomba zaidi na zaidi hapa madhabahuni. Asubuhi naomba niende kwa haraka kidogo nikupe maelekezo alafu tuingie kwenye maombi. Asubuhi nilizungumza nawe kwa urefu kidogo kuhusiana na swala la kudharau na kuchukulia kawaida maelekezo na kanuni za kimungu. Nilizungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuelekeza wazi kabisa namna ambavyo unaweza ukadharau sasa hivi Mungu anavyokutuma au kukuelekeza kuhusiana na swala la kufunga na ukalichukulia kawaida. Nilikuelekeza namna ambavyo unaweza ukadharau maombi sasa hivi na ukachukulia kawaida. Nilikuelekeza namna ambavyo unaweza ukadharau ndoto na ukachukulia kawaida. Halafu madhara yanapokuja inakuwa ni tatizo kubwa sana. Inakuwa ni tatizo kubwa sana. Unaanza kujikuta unaingia kwenye masuala ya kumtafuta Mungu sana, kuanza kumlilia Mungu. Wakati mwingine unaingia kwenye malalamiko, Mungu uko wapi? Mbona sikuoni? Lakini kumbe we mwenyewe ulidharau kanuni. Unajua, okay, naomba nikuelekeze hiki kitu. Mungu ndo anajua kesho zetu. Mimi na wewe hatujui. Mungu ndo anajua kesho yako ikoje. Mungu anajua wiki ijayo ya kwako itakuwaje. Mungu anajua mwezi ujao wa kwako itakuwaje. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia yeye ni Alfa na ni Omega. Ina maana kwamba ni wa kwanza na wa mwisho. Anaelewa vilivyokuwepo na vitakavyokuja kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu sisi hatujui, na sio tu kwamba hatujui kesho zetu, yani hata kama tukiwa ndani ya nyumba hatujui nje kitu gani kinaendelea. Hata tukiwa kwenye upande mmoja wa ukuta hatujui upande wa pili wa ukuta kitu gani kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tumefichwa hapo. Sasa Mungu anapoachilia maelekezo, yeye ndo anajua kesho zetu. Mbona Yeremia inatuambia na yajua mawazo ninayowawazia? Kwa nini tunaendelea kuweka doubt? Kwa nini tunaendelea kudharau maelekezo ya Mungu madhabahuni? Anaposema utoe sadaka, ana maana yake. Anapotoa maelekezo ushiriki mfungo, ana maana yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anajua kesho yako na anajua jinsi gani ambavyo unapaswa kuishinda vita ambayo iko mbele yako. Ni lazima utoe sadaka leo, ni lazima uingie kwenye mfungo leo, ni lazima uamke usiku leo uombe, ili kesho iwe rahisi kwa wewe kufunga, ili kesho iwe rahisi kwa wewe kuishinda vita ambayo iko mbele yako. Kuishinda. Kwa nini unajiamini mwenyewe? Unajiamini kwa kipi? Na haujui baada ya lisali moja kutoka sasa hali yako itakuwaje. Hauelewi. Kwa nini usiweke tumaini lako kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefundisha hili somo, kuna mtu akanifuata akatoa ushuhuda wake, akasema kuna ndugu yake kabisa wa damu aliota, na ilikuwa ni ndoto kabisa aliota. Alichokiota kilitokea kwa bahati mbaya sana. Aliota rafiki yake amepata ajali na kichwa chake chote hiki kimefungwa bandage. Amepata ajali mbaya kabisa. Yule ndugu aliamka na akamsimulia mama yake kuhusiana na hii ndoto. Namshukuru Mungu sana, Roho Mtakatifu alikuwa juu ya mama yake. Mama yake akamwambia, hii ndoto uliyoota haimuhusu rafiki yako, inakuhusu wewe. Hakikisha unaomba. Mbona Mungu anakupa maelekezo? Nimewahi kuwafundisha kuhusiana na swala la ndoto. Ndoto ni njia ambayo inatumiwa na ulimwengu wa roho kufikisha ujumbe. Hasa kuna ulimwengu wa roho aina mbili. Haya maelekezo nilishawahi kuyatoa. Kuna ulimwengu wa roho wa giza na kuna ulimwengu wa roho wa nuru, ambao ndo wa Mungu tunayemtumikia. Wanatumia ndoto kwa pamoja hawa kufikisha taarifa fulani kwenye maisha yako. Inaweza ikawa taarifa inayokuhusu wewe ama inayohusu watu wako wa karibu au watu unaowafahamu. Nisikilize nikusaidie. Huyu mama akampa taarifa huyu binti yake, akamwambia hii haimuhusu rafiki yako, umeota ni kweli rafiki yako amepata ajali, lakini inakuhusu wewe. Lakini kwa bahati mbaya sana walipuuzia hiki kitu. Walipuuzia hiki kitu. Kuna mahali nakupeleka, naomba twende taratibu. Kuna kitu nataka nikufundishe. Walipuuzia hiki kitu. Haukupita muda, huyu binti aliyeota kwamba rafiki yake amepata ajali na kichwa chake kimefungwa bandage sana, kimeharibika. Huyu binti ndo alipata ajali, sio tena rafiki yake. Na kwa bahati mbaya aliharibika kichwa, kiliharibika na akapoteza maisha pale pale. Nataka niseme nini na wewe ambaye umeendelea kudharau maombi, ambaye umeendelea kudharau ndoto, ambaye umeendelea kudharau sadaka, ambaye umeendelea kudharau mafundisho ya madhabahuni? Na wakati mwingine unaleta hizi dharau kwa sababu tu ya distractions ambazo zinaendelea kwenye maisha yako. Kuna ubize wakati mwingine usio na faida kwenye maisha yako, ambao huu ubize ndo unakula muda wako wa maombi. Please, come on, come on. Unaweza ukadharau maombi kwa sababu ya kazi unazozifanya.
Na wakati maombi ndio msaada wako wa kwanza kukuwezesha kwenye mambo yako. Kuna mtu ubize fulani kwenye maisha yake ndio unamfanya asifunge, anadharau mifungo madhabahuni. Kuna mtu kwa sababu ya changamoto alizonazo au kwa sababu tu amejitosheleza anadharau swala la sadaka. Anahisi kwamba wanaotoa sadaka wanahitaji msaada wa Mungu, labda yeye hahitaji msaada wa Mungu. Sadaka ni utaratibu wa kimungu. Uwe na uhitaji usiwe na uhitaji, sadaka iko pale pale, ina uhusiano mkubwa sana na Mungu. Sasa sizungumzi kwa mabaya, lakini ole wako, hata Biblia inatuambia hivyo, ole wako usipokubali kubadilika. Naomba nikusomee hili andiko, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Neno la Mungu linatuambia hivi. Naomba tuanze mstari wa 3. Neno la Mungu linatuambia, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza maelekezo ya Mungu kwa wote ambao wameendelea kudharau, wameendelea kuchukulia poa mafundisho tunayoyaachilia, wameendelea kuchukua. Unajua Mungu ametumia muda wake wa kutosha mpaka hii madhabahu inakuwepo, mpaka watumishi wanakuwepo, mpaka kanisa unalosali linakuwepo. Kuna kitu kimetumika kikubwa sana, na yote ni kwa ajili ya maisha yako, yote kwa ajili ya maisha yako. Kuna madhara makubwa sana ya kuendelea kudharau kanuni za madhabahuni. Madhara ni makubwa sana, na Biblia inatuambia unachokipanda ndio utakachokivuna. Usipoamua kubadilika, shida iko mbele yako, mtu wa Mungu. Na kwa nini ukubali ukutane na shida wakati nafasi ipo ya kutengeneza maisha yako? Nafasi ipo. Achana na ubizo usio na faida kwenye maisha yako. Mweke Mungu wa kwanza kwenye ndoa yako, mweke Mungu wa kwanza kwenye kazi yako, Mungu awe wa kwanza kwenye biashara yako, Mungu awe wa kwanza kwenye masomo yako, kwenye mahusiano yako. Acha kwenda kienyeji, acha kwenda kienyeji. Nilizungumza na wewe mapema asubuhi, nilikupa maelekezo kabisa. Shetani huwa anakujibu kutokana na hisia zako. Mungu analijibu hitaji lako, lakini shetani anajibu hisia zako. Kuna mtu hajanielewa hapa. Unavyoomba usipokuwa makini, shetani anaweza akaleta kitu kama jibu, lakini anajibu hisia zako, kwa sababu hisia zako zinakutuma. Umechoka kuwa peke yako, unatamani kupata mwenza, umechoka kukaa nyumbani, unatamani kupata kazi, umechoka hiki, unatamani hiki. Shetani analeta jibu la kihisia na unajikuta unaingia, kumbe ni mtego. Yote haya ni kwa nini? Hauna time ya kumsikiliza Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Hauna huo muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushuhuda mmoja, kuna ndugu amenitumia, ni mrefu sana, ni mrefu sana. Sitaweza kuuzungumza, lakini ni mrefu sana. Ila nilitamani nikushirikishe hiki kitu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, yuko kwenye hali ya chini sana. Na yote ni kutokana na ugonjwa wa mtu wake wa karibu. Huu ugonjwa umefelisha biashara zake, umefelisha mambo yake mengine. Wanauza vitu vingi sana vya kifamilia, wanauza nyumba, wameuza vitu vingi kwa ajili ya kumtibu huyu mtu wa karibu. Wameenda hospitali, mamilioni ya pesa ametumika. Mamilioni ya pesa ametumika. Najaribu kukuonyesha watu ambao wanapitia hali ngumu na bado wamekusudia kumtafuta Mungu katika hizi siku 12. Bado wamekusudia kumtafuta Mungu madhabahuni. Bado wameamua, wanasema huyu ndugu nampenda, anasema lakini bado nahisi natamani. Ana hali mbaya, nisikilize nikwambie, ana hali mbaya. Unajua wewe haupo madhabahuni, haukutani na taarifa nyingi za mateso ya watu. Mshukuru Mungu kwa hilo. Mshukuru Mungu kwa hilo. Haukutani na vilio vya watu. Watu wanalia kwa mengi. Watu wanalia kwa mengi. Matatizo yapo. Unaendelea kudharau msaada wa Mungu leo hii, aliyekupenda akamtoa mwanae afe kwa ajili yako. Unaendelea kudharau. Unasikiliza haya mafundisho na wakati mwingine haujampokea Yesu kabisa maishani mwako. Bado unadharau wokovu. Bado unadharau kanuni za madhabahuni. Hali yako sio nzuri. Una hali mbaya sana, una hali mbaya sana. Nataka niombe na mtu. Kuna mtu nataka niombe naye madhabahuni ambaye amefika mahali kama huyu ndugu aliyetutumia ujumbe. Hali yake ni mbaya, amefika mahali hawezi tena. Wakati mwingine kuna vitu vidogo vidogo vilipuuziwa. Nikupe mfano. Leo hii tunazungumza kuhusiana na sadaka madhabahuni. Mungu anataka 10% kati ya 100. Mungu anataka 10%. Anataka tu fungu la 10, alafu 90% ubaki nayo. Lakini bado imekuwa tatizo kwa watu. Bado imekuwa tatizo kwa watu. Huyo huyo anaweza akapigwa na magonjwa. Shetani anaweza akainua magonjwa kwake, Akainua magonjwa kwa ndugu zako. Angalia fedha utakayoitumia hospitalini. Come on. Angalia fedha shetani atakayoila kwa dawa ambazo utaendelea kuzinunua. Kuna watu mpaka watasafirishwa mataifa ya mbali kwenda kutibiwa. Angalia hizo gharama. Imagine ungemtolea Mungu fungu la 10. Na Mungu anasema ukitoa atamkemea alaye. Wakati mwingine mtu anayekula mafanikio yetu ni magonjwa. Magonjwa yamekuwa yanakula fedha zetu. Magonjwa yamekuwa yanakula mali zetu. Shida mbalimbali zimekuwa zinakula fedha zetu. Unapata mshahara unaingia kwenye tatizo. Unapata faida fulani kwenye biashara inaingia kwenye tatizo. Si umegoma kusikiliza kanuni ya kimungu? Umegoma kusikiliza kanuni ya kimungu. Natamani mtu mmoja abadilike. Natamani kwa maombi tunayoenda kuyaomba, natamani mtu mmoja abadilike. Kubali kuisikia sauti ya Mungu, kubali kuzifuata kanuni za Mungu, kubali kufuata maelekezo ya Mungu madhabahuni. Anasema nini juu ya maisha yako? Achana na kuomba kila siku na hautaki kutengeneza ratiba za kumsikiliza Mungu. Tengeneza ratiba. Nimekufundisha namna ya kumsikiliza Mungu, nimekufundisha. Soma Biblia. Tengeneza ratiba ya kusoma Biblia, utamsikiliza Mungu. Mungu anasikika kwenye neno lake. Unaposoma Biblia, unaruhusu Mungu aseme na maisha yako. Mungu azungumze na maisha yako. Unapoomba, unapoingia kwenye maombi, unatenga ratiba ya kumsikiliza Mungu. Unazungumza naye juu ya mahitaji yako, unampa nafasi na yeye aseme juu ya mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie hapo. Lakini pia hakikisha unashirikisha watumishi sahihi wa Mungu juu ya maendeleo yako ya kiroho. Kitu gani unatamani kukifahamu? Wapi, eneo gani unatamani kukua zaidi? Kwenye swala la kusamehe, kwenye swala la kupenda, unatamani uongezeke zaidi kwenye swala la sadaka, unatamani uongezeke zaidi kwenye swala gani kwenye wokovu wako? Mshirikishe mtumishi wa Mungu madhabahuni akusaidie. Hizo ndo njia kadhaa ambazo zinaweza zikakusaidia ukaanza kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Punguza ubize. Punguza ubize. Punguza ubize. Najua uko bize sana na biashara yako. Najua uko bize sana na kazi yako. Mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi. Leo ni ya kwako, unajiona hivi uko sawa, una nguvu, una uwezo wa kufanya chochote, una nguvu za kukimbilia popote, una uwezo wa kutengeneza fedha. Leo unajiona uko hivyo, lakini haujui kesho yako. Haujui kesho yako. Kuna watu ni wagonjwa hospitalini, walitembelewa na ndugu wiki za mwanzoni tu. Leo hii wameachwa peke yao hospitalini. Huenda nazungumza kitu unielewi. Kuna manesi tupo nao madhabahuni wanaelewa. Nenda hospitalini leo hii. Kuna watu wametelekezwa, kuna wagonjwa wametelekezwa na ndugu zao kwa sababu ya magonjwa ya muda mrefu. Hauwezi kuelewa. Leo hii unafurahi tu, you are comfortable na msahau Mungu kwa sababu watu wengi wamekuzunguka. Ni kwa sababu tu una uhai, kwa sababu tu uko vizuri kiafya, kiuchumi uko vizuri. You are okay now. Kuna watu wanakuzunguka, kuna watu wanakufurahia. Lala mwezi mmoja kitandani na ugonjwa, utaniambia. Lala mwezi mmoja, lala wiki kadhaa na ugonjwa, utaniambia. Watu watakukimbia. Hapo utamkimbilia nani? Kutokea hapo utamkimbilia nani? Nani atakuwa kimbilio lako? Utaita sauti ya nani ili iitike? Kama jana yake ulikuwa unamdharau Mungu, ulikuwa unapuuzia kwenda kanisani, ulikuwa unapuuzia kutoa sadaka, ulikuwa unapuuzia kusikiliza mafundisho madhabahuni, ulikuwa unapuuzia mifungo ya madhabahuni, nani atakuwa kimbilio lako? Uzima tulionao usijifanye na usitengeneze ratiba za kumsahau Mungu. Pumzi ulionao leo hii isikufanye umsahau Mungu. Mali ulizonazo, marafiki ulionao, hiyo kazi ulionayo, biashara. Kuna watu walikuwa wafanya biashara wakubwa kuliko wewe. Leo hii wako wapi? Sitaki kuwataja majina madhabahuni. Leo hii wako wapi? Wameacha kila kitu. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi kwenye hiyo position ulionayo wewe. Iko kiti, sio kwamba wewe ndio umekalia wa kwanza. Kuna watu walikaa, leo hii wako wapi? Leo hii wako wapi? Don't be too comfortable kwenye mazingira ambayo hayahitaji kuwa hivyo. Acha kujisahau, acha kujisahau. Acha kujisahau. Kuna watu walikuwa na marafiki na makundi makubwa ya marafiki, lakini baada ya kupita kwenye shida fulani, marafiki wako wapi? Usijisahau. Yaliyopita yatupe fundisho, yatupe fundisho kwamba maisha yanahitaji kumtegemea Mungu, yanahitaji kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mafundisho ambayo yanahitaji mtu abadilike. Kuna mtu anatakiwa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikusomee kitabu cha Ufunuo 3:20, alafu tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Mungu anatuambia nini? Mungu anatuambia nini? Alafu tunaingia kwenye maombi. Pole kwa kula muda wako, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Anataka atuelekeze zaidi. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabisha hodi mlangoni. Mungu anabisha hodi kwenye moyo wako. Mungu anabisha hodi kwenye maisha yako.
Mungu anabisha hodi kwenye biashara yako. Mungu anabisha hodi kwenye familia yako. Swala la yeye kuingia ndani ni ruhusa yako. Ukifungua mlango anasema nitaingia ndani, nitakaa pamoja nawe, nitaishi pamoja nawe, nitakula pamoja nawe, tutakuwa pamoja. Usipofungua mlango hawezi kuingia ndani yako. Na uzuri ni kwamba Mungu akikaa ndani yako na maneno yake yakiwa ndani yako, anatuambia hivyo kwenye Biblia, anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nitalifanya, nitawatendea. Kwa maana yake ni kwamba ukimfungulia Mungu anayebisha hodi akaingia ndani yako, utakuwa na uwezo wa kumsikia, utakuwa na uwezo wa kuomba lolote na akakutendea. Tumezungumza mengi sana, naomba tuingie kwenye maombi.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi.
Baba Mungu mtakatifu wa Israeli, mwenye enzi yote, tunazo kila sababu za kusema asante. Asante kwa sababu umetupa upendeleo wa uzima na usalama kwa siku ya leo. Asante kwa sababu tumeziona fadhili zako. Asante kwa sababu tumeyaona matendo yako makuu kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu pamoja na udhaifu tulionao kama wanadamu, lakini kuna namna umeendelea kutupenda, kuna namna umeendelea kutuhurumia, kuna namna umeendelea kutujali na kuna namna umeendelea kututhamini. Hatujatenda sawasawa na maelekezo yako, hatujasimama kwenye zamu zetu. Tumeharibu sana kwenye maisha yetu, tumevuruga sana kwenye maisha yetu. Kuna muda tumekuacha kabisa, tumekuacha kabisa, tumekuacha kabisa. Kuna muda tumesahau kabisa kusimama na maelekezo ya neno lako, lakini tunakuja kwa moyo wa toba. Naomba ukatusamehe. Tunatubu mbele zako. Natubu kwa ajili ya washirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Natubu kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia mfungo. Natubu kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza sauti hii Bwana. Naomba ukatusamehe. Naomba ukatusamehe. Tunatamani kuanza upya Bwana. Haya ni maombi yanayobeba mwezi wa 6. Ni maombi ambayo yanashikilia ukurasa mpya wa nusu ya mwaka uliobaki. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli tunatamani tukusikilize kila siku za maisha yetu. Tunatamani tuone mkono wako. Tunatamani tutembee sawasawa na maelekezo yako. Tunahitaji huo msaada Bwana. Tunahitaji huo msaada. Wakati mwingine umekuwa ukijitahidi kusema nasi, lakini tumekuwa bize na mambo yetu. Tumekuwa bize na mambo yetu. Wakati mwingine tumesikia kabisa ukisema nasi, labda kwa njia ya ndoto, lakini kuna namna vurugu za maisha yetu zimekuwa zikiharibu maelewano yetu na wewe. Tumekuwa tukusikia, tumekuwa tunashindwa kusikia sauti yako ili tupate maelekezo ya namna ya kuishi. Baba, ninakuja mbele zako, ninawasogeza watoto wako. Wakati mwingine wamefika kwenye madhara na uharibifu mkubwa sana wa maisha yao kwa sababu hawakusikia sauti yako, hawakusikia sauti yako, na wengine walidharau sauti yako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninahitaji ukawasaidie, ingilia kati maisha yao Bwana. Baba, katika jina la Yesu, haijalishi ni wapi wamefika, haijalishi ni wapi wamekwama, ninahitaji huruma zako Bwana. Unasema wewe ni mwingi wa huruma, unasema wewe unatuhurumia Bwana. Naomba ukasaidie Bwana watoto wako, naomba ukaisaidie hii familia ambayo labda wakati mwingine inapitia matatizo na mateso kwa kipindi hiki kwa sababu ilijisahau Bwana, haikusimama kwenye zamu yake. Wakati mwingine Bwana, labda sadaka ambayo tuliitangaza, ambayo walitakiwa waitoe madhabahuni na wao wakapuuzia Bwana, huenda ndo sadaka ambayo ilitakiwa iwakomboe Bwana, na wasiendelee kupata madhara ambayo wanakutana nayo kipindi hiki. Walidharau sadaka, walidharau sadaka. Tazama maisha wanayoyapitia sasa. Walidharau sadaka. Huenda mifungo ambayo tumekuwa tukiitangaza madhabahuni labda ndo ingekuwa ukombozi kwa maisha yao ya leo, lakini angalia shida walizonazo. Jaribu kucheki magonjwa wanayokutana nayo, jaribu kucheki uchumi ulivyoshuka, angalia mafarakano kwenye familia, angalia shida wanazokutana nazo hata kwenye masomo, angalia ndugu hawana tena mapatano. Lakini labda mfungo ambao tuliutangaza na walitakiwa wafunge, wakadharau, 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 hawakufunga. Jaribu kucheki maisha wanayoyapitia leo. Tumezungumza Bwana juu ya kuamka usiku kuomba. Tumezungumza juu ya kutengeneza ratiba za maombi, kwa sababu kuna thamani kubwa sana. Tunapoingia kwenye maombi tunaruhusu nguvu zako ziingilie kati maisha yetu. Lakini kuna watu wamedharau, wameendelea kulala. Kuna watu wameona usingizi ni bora, usingizi ni bora, wameendelea kulala, wamedharau. Jaribu kucheki maisha wanayokutana nayo sasa hivi. Jaribu kucheki. Mungu, naomba uturehemu. Ni kweli tumefika pabaya sana. Ni kweli tumefika kwenye mazingira magumu sana. Ni kweli tumefika kwenye mazingira ya shida sana, kwa sababu ya dharau zetu wenyewe kama wanadamu. Tumeshindwa kusimama na kanuni za kimungu madhabahuni. Tumeshindwa kusimama na kanuni zako madhabahuni, na tumejikuta tunazidi kuzama, kuzama, kuzama katika hali mbaya sana. Wewe ni Mungu unayesamehe.
Naomba tukaanze upya Bwana. Naomba tukaanze upya na nguvu zako. Naomba ukatusaidie Bwana. Ni kweli sasa tunatamani kuanza kutoa sadaka. Ni kweli sasa tunatamani kuamka usiku kuomba. Ni kweli sasa tunatamani kuingia kwenye ratiba za mifungo. Maana chakula tumekula miaka yote. Hakuna faida wakati mwingine tulioipata ya kiroho. Hakuna faida tulioipata ya kiroho Bwana. Lakini sasa tunatamani tuendelee na ratiba za mifungo ili tuweze kuona ukisema na sisi kwenye maisha yetu. Baba, katika jina lako takatifu, asante kwa sababu unawakumbuka watoto wako. Asante kwa sababu umeruhusu neno hili katika madhabahu yako kwa ajili ya kusaidia nafsi za watu wanaoteseka kwa kipindi hiki, kwa sababu hawakusimama na maelekezo yako, hawakusimama na kanuni zako. Biblia inatuambia hivyo. Mungu, naomba ukatusaidie. Mungu, naomba ukatukumbuke tena. Usiugeuze uso wako utuache. Tutazame kwa upya Bwana. Tunahitaji rehema zako. Ninawaombea watoto hawa, naombea familia hii inayonisikiliza. Namuombea mama huyu aliyekutana na changamoto, namuombea baba huyu anayepitia magumu kwa sasa, namuombea kijana, namuombea binti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Na kila atakayekuwa tayari kwa sasa, kuanzia sasa, kusimama na kanuni za kimungu madhabahuni, kusimama na kanuni zako madhabahuni, Bwana usinyamaze juu ya maisha yake. Ahadi zote ambazo umeziahidi madhabahuni Bwana zina kanuni zake, zina kanuni zake. Ili watu wako wabarikiwe, umesema ni lazima watoe fungu la kumi. Ili watu wakutukuze wewe ufurahi, ni lazima watoe sadaka za shukrani. Zipo kanuni ambazo Bwana umeendelea kuziachilia. Tunahitaji kutembea na wewe, tunahitaji kuanza na wewe, tunahitaji kuona mkono wako katikati ya maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Asante kwa matendo yako makuu kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu unatuwazia mema kila itwapo leo. Asante kwa sababu tunazidi kuziona fadhili zako. Mungu, naomba ukatukumbuke. Naomba ukatutendee wema wako. Hata siku ya leo Bwana tumekamilisha salama. Tunaingia katika ratiba ya maombi kwa siku ya saba, tukiwa tunauombea mwezi wa saba kwa kesho. Naomba Bwana ukatusaidie, ukawatie nguvu watu wako, ukaitie nguvu madhabahu yako, mafunuo yako na yaongezeke zaidi na zaidi. Katika jina lipitalo majina yote ninaomba na kuamini. Amen. Mtu wa Mungu, mimi nakupenda. Nakupenda, na wakati wote Mungu amekuwa akinituma kwa ajili yako. Amekuwa akiliachilia neno madhabahuni kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusaidia, kusaidia maisha yako. Usikubali kuridhika na hali ulionayo sasa hivi kwa sababu unajiona you are okay, kwa sababu unajiona uko sawa. Haujui kesho yako. Kaa karibu na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Mungu anakupenda sana na atakusaidia. Ataongoza hatua zako, atakubariki kwenye kazi yako, atabariki ndoa yako, atabariki familia yako, atabariki kazi za mikono yako. Ametuahidi hivyo. Usiendelee kuishi kienyeji. Usiendelee kuishi kienyeji. Haya maisha tulionayo sasa hivi sio maisha ya kuishi mbali na Mungu. Sio maisha ya kuishi mbali na Mungu. Nilikupa ushuhuda, nilikuelekeza kuhusiana na ofisi ambazo zina manuizo mbalimbali na watu hawajui. Vipi kuhusu barabara? Vipi kuhusu magari tunayoyatumia? Vipi kuhusu mahali tulipoajiriwa? Unajua bosi ameweka manuizo ya aina gani kwenye hiyo ofisi ambayo wewe unaifanyia kazi, kwenye hiyo nyumba ambayo umepanga? Huwezi ukaelewa hivi vitu. Adui yuko busy 24, yuko busy masaa 24. Anapambania uhai wako upoteze, anapambania ipoteze kazi yako. Lakini Mungu ameendelea kukutunza ili umkumbuke yeye, ajidhihirishe kwenye maisha yako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho na maombi haya. Nikutakie wakati mwema. Shalom.
Wanijua